Taib, tunasema uchawi kilugha huwa sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairihi, sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairihi. Hii ndiyo maana ya uchawi kilugha, kabla hatujatazama maana ya uchawi kisheria. Kilugha, uchawi ni kukibadilisha kitu, kukitoa katika uhakika wake na kukielekeza katika hali nyingine. Kukibadilisha kitu, kukitoa katika uhakika wake, huo unaitwa uchawi kilugha. Kwa mfano, maji kuyageuza damu, au kamba kuigeuza nyoka, au makaratasi kuyageuza pesa, wa ila madhalika. Hiyo ndiyo maana ya uchawi fi lugha, kilugha. Ama fi istilahan ash-shar'i, ama kwa misingi ya kisheria, uchawi huwa ittifaqu baina sahiri wa shaitan. Maana ya uchawi ni kukubaliana au makubaliano ya baina ya mchawi na shetani la kijini, ala an yaquma sahiri bifi'li ba'dhi almuharramat. Wanakubaliana nini baina ya mchawi na shetani? Wanakubaliana ya kwamba yule shetani atasimamia mambo ya huyu mchawi baada ya kuwa huyu mchawi amefanya mambo ya haramu au mambo ya kishirikina. Hiyo ndiyo maana ya uchawi kisheria. Huwa ittifaqu baina sahiri wa shaitan ala an yaquma bifi'li ba'dhi almuharramat au shirkiyat fi muqabal musaadati shaitani lahu wa ta'atuhu fima yatlubu minhu. Hii ndiyo maana ya uchawi kisheria. Taban tunamjibu tunasema arruqya fil haqiqa du'aun wa tawassulu yutlabu Allahu fiha shifaul maridhi. Ruqya maana yake ni dua na tawassuli ambazo huombwa Mwenyezi Mungu kupitia dua hizo amuondoshee mgonjwa maradhi. Hii ndiyo maana ya ruqya. Arruqya fil haqiqa du'aun, ruqya kwa hakika ni dua, wa tawassul na tawassuli, yutlabu Allahu fiha, ambazo huombwa Mwenyezi Mungu kupitia dua hizo na tawassuli hizo, shifaul maridhi, amuondoshee mgonjwa maradhi. Hiyo ndiyo maana ya ruqya kisheria. Tayib, tunasema jini ameumbwa kabla ya Adam. Jini ameumbwa kabla ya Adam, na haya anayathibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika sura ya 15 aya ya 27 ambayo ni suratu Al-Hujurat, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waljanna khalaqnahu min qablu min nari samumi. Allah anasema na jini tumemuumba kabla ya Adam kutokana na moto uliokuwa msafi. Waljannu khalaqnahu min qablu min nari samumi. Allah anasema na majini au jini tumemuumba kabla ya Adam kutokana na moto uliokuwa msafi. Kwa hivyo jini ameumbwa kabla ya Adam. Jini ameumbwa kabla ya Adam, na wameishi sana majini katika ulimwengu mpaka walipofanya maaswi, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Baada ya kuangamizwa, Walipokuwa wakikimbia majini, wengine wakakimbilia baharini, wengine wakakimbilia kwenye miti mikubwa mikubwa, wengine wakahamia kwenye majumba yale yaliyohamwa miaka mingi, wakakiacha kitoto cha jini. Walipokiacha, walipokuja malaika duniani, ndio wakakichukua kile kitoto, wakaishi nacho, wakakilea mpaka Adam anaandaliwa na Mwenyezi Mungu, anaumbwa na Allah Subhana, kile kitoto kilikuwa kinaona. Kwa hivyo jini ameumbwa kabla ya Adam. Tunasema majini wako aina tatu. Majini wako aina tatu. Wako majini wanaopaa kama ndege, na hawa wana uwezo wa kutoka mathalan Dar es Salaam kuelekea Ulaya au katika nchi za Uarabuni ama bara lolote duniani. Hawa wana uwezo kwa sababu ni majini ambao wanapaa, manake wana uwezo wa kwenda hata kwa dakika moja akatoka hapa mpaka anapohitaji yeye mwenyewe. Wanakwenda kwa kasi sana. Kwa hiyo majini wako aina tatu. Wako majini wanaopaa, wako majini wanaotambaa kama nyoka, mbwa, kama tutakavyokuja kuona katika hadithi. Lakini pia wako majini wanaokaa majumbani. Majini wako aina tatu, wako wanaopaa, wako wanaotambaa na wako wanaokaa majumbani. Na haya anayathibitisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema aljinnu thalathatu asnaf, aljinnu thalathatu asnaf, majini wako aina tatu. Anasema swanafun, aina ya kwanza, lahum ajnihatun, wanambawa, yatiruna fil hawa, hawa huwa wanaruka, manake wanapaa hewani, wanaenda wanapopataka. Waswanafun, na kundi lingine, hayatun wa kilabin, ni nyoka na mbwa, ni nyoka na mbwa. Waswanafun, na kundi lingine Mtume asema yuhalluna wa yad'anuna, hawa huwa wanazunguka zunguka na kuishi katika majumba wanayoishi watu. Kwa hiyo majini wako aina tatu kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosimuliwa na Abu Thalaba. Hadithi imepokewa na mashekhe wawili, yani Bukhari wa Muslim. Tayib, huyu twamwambia kwamba indama tahummu bijimai zaujatak faqul ma wasa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwenye hili tatizo twamwambia kwamba unapotaka kufanya tendo la ndoa na mkeo, basi sema maneno aliyotuhusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atufundisha sisi wakati tutakapohitaji kufanya kusafiri, manake hata huyu muulizaji katumia lugha ya kiutu uzima, yani hasikii ladha ya safari, yani hakusudii safari ya Morogoro au safari ya Dodoma au ya Tanga au Arusha. Hapa anakusudia zile safari za kiutu uzima. Kwa hivyo twasema kama una tatizo hilo la kutosikia ladha unapotaka kusafiri na mkeo, basi sema Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitan ma razaqtana. Bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitan ma razaqtana. Narudia kwa mara ya mwisho, utasema bismillahi Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitan ma razaqtana. Utasema maneno hayo insha Allahu taala, utasikia ladha na utaenjoy biidhnillahi alkarim. Au kama utasema maneno hayo na hali itaendelea, basi yani bado utakuwa usikii ladha, basi wewe na kushauri unitafute insha Allahu taala, nijue namna gani ya kuweza kukusaidia kwa njia nyingine. Jawab, tunasema kwamba Ibilisi laanahullah, Ibilisi laana za Allah ziwe juu lake, minal jinni, huyu ni katika majini, yani Ibilisi ni katika majini. Walam yakun yauman malaka minal malaika, na hakuwahi kuwa hata siku moja malaika miongoni mwa malaika. Wala hata tarfata ain, wala ujapo hata kwa kupepesa jicho tu, yani hata kwa bahati mbaya, Ibilisi hajawahi kuwa malaika. Fa innal malaika, kwa sababu malaika watukufu, khalqun kiramun, ni viumbe watukufu, la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale wanayoamirishwa, wayafaluna ma yumarun, na kwa yale wanayokatazwa hawamuasi Allah na wanafanya yale wanayoamrishwa na Allah subhana. Wakad jaa dhalika fi nususi alqur'aniyya sariha, na zimekuja dalili za Qur'ani na Sunna kuthibitisha ambazo ziko wazi kabisa ya kwamba Ibilisi ni katika majini, allati tadullu ala anna ibilisa min aljinni wa laysa min almalaika, na si katika malaika. Minha, miongoni mwa kauli hizo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana inayopatikana katika sura ya 18 aya ya 50. Mwenyezi Mungu anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaka an amri rabbi afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidhalimina badalan. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu anasema, kumbusha Muhammad tulipoambia malaika wamsujudie Adam, fasajadu illa ibilisa, wakasujudu wote, kwa maana wakamheshimu, isipokuwa Ibilisi. Kana minal jinni, Ibilisi alikuwa ni katika majini. Allah subhanahu athibitisha ndani ya Qur'an. Fafasaka an amri rabbi, akafanya ufasiki na akaacha kutii amri ya Mola wake. Kwa hivyo twasema Ibilisi ni katika majini na si katika malaika. Tunasema naam, fala shakka, hakuna shaka yoyote, annal jinni, ya kwamba majini yamutuna, na wao hufa, liannahum, kwa kuwa majini mashmuluna fi qauli llahi taala, na wao wameingia katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana inayosema katika sura ya 55 aya 26 ambao ni Suratul Rahman, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema kullu man 'alaiha fan, kullu man 'alaiha fan, kwa maana ya Allah asema kila kilichopo duniani kitakufa. Kwa hivyo majini pia wanaingia katika kauli hii. Wa kama anna fi sahihi al-Bukhari, na kama ilivyothibiti katika Sahihu al-Bukhari min hadithi Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma, na hadithi imesimuliwa na Ibn Abbasi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, Mtume alikuwa akisema a'udhu bi'izzatika, najikinga kwako Allah, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, alladhi la ilaha illa anta, Allah ambaye hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe, alladhi la yamut, ambaye hafi, yani Allah hafi, waljinnu walinsu yamutuna, lakini Mtume asema majini na watu hufa. Kwa hivi majini wanakufa kama tunavyokufa watu. Twasema ajaba hazihi sual al-Imamu Shafi'i, swali hili Sitalijibu mimi Imam Shaabani Mponda, bali swali hili limejibiwa na Al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Al-Imamu Shafi'i fi yaumi min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, dhahaba ahadul mujadilin ila al-Imamu Shafi'i, mmoja katika watu wenye kupenda mijadala alienda kwa Imamu Shafi'i. Waqala lah, na alipofika akamuuliza Imamu Shafi'i, kaifa yakunu ibilisi makhaluka min nari wa yu'adhibuhu Allahu bin nari, vipi ibilisi aumbwe kwa moto na aadhibiwe na Allah siku ya Kiyama kupitia moto? Yani inawezekana vipi? Yani ni kama vile kusema kwamba kuuzima moto kwa moto, inawezekana vipi uuzime moto kwa moto badala ya kuuzima moto kwa maji? Ndio mfano wake swali kama hilo. Basi fafakkara al-imamu qalilan, imamu kwanza akatafakari kidogo al-imamu Shafi'i, thumma ahdara qit'atan min at-tini, kisha akachukua kipande cha udongo aljafi ambacho kimekauka, wakadhafa biha rajulu, akampiga nacho yule kijana aliyeuliza. Fadhaharat ala wajhihi alamati alalam walghadab, basi ikadhihiri katika uso wa yule kijana mwenye kupenda mijadala alama za maumivu na kuchukia, akaonyesha kwamba amechukia kwa kitendo cha kupigwa jiwe na Imamu Shafi'i. Akaonyesha kwamba amechukia. Faqala lahu, akaulizwa sasa na Imam, hal auja'tuka, vipi nimekuumiza? Vipi umeumia? Qala na'am, kijana akasema naam, nimeumia. Auja'tani, umeniumiza. Faqala Shafi'i, al-Imamu Shafi'i sasa akamwambia yule kijana, kaifa takunu makhaluka min tini, vipi wewe umeumbwa kutokana na udongo, wayuwajiuka tini, alafu uumie kwa udongo, yani kupitia huo udongo ulokupiga nao uumie, inawezekanaje? Basi falam yaruddu rajulu, hakurudisha jibu yule kijana. Wafahima ma qasadahu al-Imamu Shafi'i, na akafahamu nini alikusudia al-Imamu Shafi'i mpaka kufanya vile. Wa adraka anna shaitan khalaqahu Allahu ta'ala min nari wa sawfa yu'adhibuhu bin nari. Kwa hivyo kijana akajua sasa kwamba kumbe Ibilisi ameumbwa kutokana na moto na kadhalika ataadhibiwa na moto ikiwa atamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyothibitisha katika sura ya 7 aya nambari 179. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad dhara'na lijahannama kathira min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunu la yubsiruna biha walahum adhanu la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Sadaqallahu alazim. Kwa hivyo majini wataadhibiwa kwa moto, ingawa na wao wameumbwa kutokana na moto, na watasikia maumivu kadhalika watapata adhabu kama Mwenyezi Mungu Subhana namna alivyokusudia. Kwa hivyo ndugu zanguni watazamaji, hayo yalikuwa ndio majibu ya maswali yenu ndugu zangu ambao mara nyingi mnapenda kuniuliza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kwa maswali mengine, kwa mfano kama mtu una maswali mengine, basi unaweza kutuuliza kupitia 0652 28 63 23. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.